Msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava Alikiba King Kiba ameonyesha love kwa mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize kusikiliza nyimbo yake mpya ambayo inafanya vizuri sana, nyimbo ya Single Again. Ni moja kati ya ngoma kali sana na ni ngoma ambayo hivi sasa imevunja rekodi, imesikilizwa sana sana kwa mwaka wa 2023, na pia ni moja ngoma ambayo hivi sasa ina wapenzi wengi sana, imepokelewa kitaifa na kimataifa. Nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote na zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wa Harmonize wameonyesha kufeel love kwa Alikiba, kumuonesha kwamba anampenda na anaendelea kusikiliza ngoma kali ya Single Again ya Harmonize. Hii yote ni moja upendo ambao wanatakiwa kufanya wasanii wengine kama alivyokuwa amefanya mwanamuziki Diamond Platnumz kuonesha love kwa Harmonize, licha kwamba uwepo wao umekuwa ni wa nadra sana, lakini kikubwa ni kwamba wote hao wameweza kuonesha love baada tu ya mashabiki kuipeleka mbele nyimbo hii ya Harmonize ya Single Again. Ni moja ya nyimbo ambayo inapendwa sana kwa sasa na pia watu wengi wameipokea kwa mikono miwili. Kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Harmonize kwa mwaka huu huenda akavunja rekodi ya nyimbo hiyo ambayo hivi sasa imepokelewa vizuri sana. Mashabiki wamepokea. Kuna challenge nyingi sana ambazo ametumiwa Harmonize na pia kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na sehemu nyingine kama TikTok, zikionyesha wakienjoy, wakifly nyimbo ya Harmonize ya Single Again. Kwa sasa naye Alikiba yupo single baada tu ya mke wake ambaye yupo Kenya, huenda walitarakiana, lakini haijaonekana akiwa pamoja naye. Lakini ni kwamba licha kwamba Harmonize apendelei sana kuonesha mahusiano yake wazi, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize naye yupo single kama ilivyokuwa kwa msanii ambaye ni Harmonize ambaye ametoa nyimbo hii kwamba naye yupo single baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Frida, msanii wa Bongo Movie. Walitamba sana, lakini mwisho wa siku wakaachana, waliachana wakarudiana, na mwisho wa siku wakarudiana tena na wakaachana tena kwa kupewa lenji mbili Kajala Frida. Bwana, haya yote ni mapenzi, na siku zote mtu akikwambia mapenzi ni uwanja mpana, basi uweze kumwelewa, kwa sababu kama umefikia umri wa kuweza kuona mpenzi, basi utakuwa unafahamu vitu hivi ambavyo watu wengi wamezidi kuviimba. Mfano kama Harmonize anakuambia nipo single, akimaanisha kwamba yupo single kweli, baada tu ya kuachana na mapenzi kumwendea kombo. Kwa maana hiyo kwamba Harmonize amekuwa ni mwanaume ambaye asilimia kubwa amekuwa akiwa na mahusiano tofauti tofauti, na yote hayo yameweza kutoka mkononi mwake. Ukiangalia kwa upande wa Alikiba, na Alikiba naye pia ni yupo single, lakini ameenjoy sana kusikiliza nyimbo hii ya Single Again ya Harmonize, na hii yote ni kushow love kwa mwanamuziki Harmonize. Na pia Alikiba aliwahi kunukuliwa kwamba Harmonize anampenda. Harmonize ni msanii mkubwa na Harmonize anajivunia kuwa katika taifa hili la Tanzania ambaye anaonyesha ukubwa na anaendeleza kuifanya Bongo Flava ikue kimataifa na kimataifa. Alikiba naye aliachia ngoma ya Mahaba ambayo sio naye pia aliweza kuongelea usingo. Na hii yote inaonyesha kwamba asilimia kubwa wasanii wa Bongo Flava wapo single kutokana na mapenzi, kutokana na mahusiano kuyaendea kombo. Ukiangalia asilimia kubwa wasanii wamekuwa na mahusiano ambayo yanakufa, yanakufa, yanazaliwa na kufa, yanazaliwa na kufa. Hii yote ni kutokana tu na usanii wao, kutokana tu na umaarufu, lakini kikubwa ni kwamba wanapendwa sana na wanawake, na kama ni mwanaume, kama ni mwanamke basi unapendwa na wanaume. Watu wengi sana wanapenda kudeti na mastaa wakubwa akiwemo Harmonize, Alikiba, Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wanafahamika sana na ni wasanii wa Bongo Flava na pia ni wasanii wa Bongo Movie. Hii yote imetokana na wote hawa kuonesha kwamba wapo single, na ndio maana nyimbo ya Harmonize imesikilizwa sana na Alikiba akiamini kwamba na yeye yupo single. Mistari ambayo imeandikwa kwenye ngoma hiyo inamaanisha kweli yupo single. Harmonize baada ya kuona kakake King of Africa, King of Bongo Flava Alikiba kuipenda nyimbo yake na kuisikiliza na kushare ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameonyesha love pia kumsupport kwa namna hiyo, lakini kikubwa ni kwamba Harmonize naye amemkubali sana kaka yake ambaye ni King of Bongo Flava kama anavyojiita yeye Alikiba. Ameonyesha kwamba anapendwa na wanamuziki wengi na mkubwa kama Alikiba kuikubali ngoma hiyo ni kwamba ameonyesha heshima ya hali ya juu. Bwana, wewe shabiki wa Harmonize, wewe shabiki wa Alikiba, wewe shabiki wa muziki mzuri, je, nyimbo ya Single Again ya Harmonize inastahili kusikilizwa na wasanii wakubwa kama Alikiba, Diamond Platnumz au wasanii wengine? Unaweza kushuka na comment yako chini uweze kushare ujumbe huu ambao hivi sasa umekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameappreciate kwa hiki alichokifanya Alikiba kwa Harmonize. Alikiba na Harmonize ni watu ambao wanaonesha love, wanapendana, lakini pia waliwahi kubadilishana wasanii ambao walikuwa ni Chidi na Kid kutoka Kings kwenda Konde Gang, na pia Chidi na Kid kutoka Konde Gang, na hivi sasa wapo wenyewe wanajitegemea licha kwamba ni uzawa wa Kings Music Record. Alikiba alikuwa na wasanii wengi sana, lakini kikubwa ni kwamba Alikiba ameweza kuwatoa wasanii kutoka sehemu tofauti tofauti kwenda sehemu nyingine kwa ajili tu ya kuendeleza muziki wao na kipaji chao kiendelee kuwa kikubwa. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli yetu, tafadhali bonyeza button mekundu na nikusihi tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Unavyoambiwa muziki ni biashara, basi ufahamu kwamba muziki ni biashara na watu na wasanii hao wanafanya biashara ili waweze kujipatia kipato bwana. Mwisho wa siku maisha yaendelee na mwisho wa siku waweze kutunza familia zao na waishi maisha mazuri. Unavyoambiwa kuishi maisha mazuri ni kwamba lazima utumie pesa, na kama una pesa huwezi kuishi maisha ambayo watu wengi wanatamani. Utaishi maisha ya kawaida sana, na hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na pesa, na hii yote imetokana na mwanamuziki Alikiba kushow love kwa Harmonize na kumuonesha kwamba yeye anapenda na pia amependa ngoma hii ya Single Again. Yupo single tena, na ni moja ya ngoma kali ambayo watu wengi sana wameamua kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha kwamba kuna baadhi ya shabiki mmoja amesema kwamba unaweza usipigiwe simu masaa 24 wala message, lakini hapo utakumbuka kwamba kweli nipo single, kwa sababu ningekuwa kwenye mahusiano ningeweza kutafutwa, lakini baada tu ya kuona sijapigiwa, sijatumiwa message na mtu yoyote, basi nipo single. Tofauti na wazazi wangu au ndugu zangu, basi kweli nipo single. Ni ujumbe mzito na ni ujumbe ambao hivi sasa umeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya ngoma hii ya Harmonize Single Again kutoka na kutrend kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, TikTok na sehemu nyingi kama hivyo, ambavyo hadi sasa ameendelea kushika chati na akajikuta Alikiba mtu mzima, mfalme wa Bongo Flava kama anavyojiita, kuisikiliza ngoma hii ya Harmonize Single Again. Bwana, shout. Usisahau kusubscribe, like, share.